6.650. 6 million 650. Hiyo kama itaenda kwa sababu ya hao watoto wetu, sifa na utukufu zimrudie Yesu Kristo. Nyinyi ndio mtakuja kutusaidia. Niko na miaka kama 56 za kuishi, ukiongezea 44, hiyo ni miaka 100 na ngapi? Hiyo ni miaka 100. Hizo zingine zitakuwa ni bonus. Wewe hata hujaanza kuishi, kwa hivyo wewe ndio utakuja kunisaidia. Msaidie taifa hili. Mkishasoma mkafika university, msichukue hii elimu mkapeleka nchi nyingine. Hii elimu yenu ya engineering mujenge barabara hapa, ya udaktari mutibu watu hapa, ya kisiasa mlete sera nzuri ya uongozi kwa taifa hili. Wanangu, mfanye hivyo. Elimu hata ya injili kama hii, muhubiri injili, watu waokoke hata hapa. Pia kuenda mataifa ya nje si mbaya, lakini huu ufahamu ambao Mungu anawapatia, tujenge nchi yetu ili nchi yetu pia iwe nchi ambao wengine wanaweza kukimbilia. La mwisho, msisahau hawa wazazi, msisahau kilichowapeleka shuleni. Zaidi ya yote, msimsahau Mungu. Hata mwende wapi, msimsahau. Hamsomeshi na Ezekiel, ni Yesu ndiye anawasomesha. Ninawasihi kwa jina la Yesu, mkitoka hapa msimtangaze Ezekiel, tuongee kuhusu Yesu aliyewalipia karo. Ezekiel alikuwanga msherati, mtu mgumu. Leo hii Yesu ameniokoa na amenipa uwezo wa kusaidia wengine. Kwa hivyo tuongee kuhusu Yesu wala sio Ezekiel. Ni sawa mwana?
Huyu ndio msichana ambaye amefanya vizuri, na ilikuwa inaniuma sana kama hataenda shule, ikiwa katika eneo zima yeye ndio msichana ambaye alikuwa amefanya vizuri hilo eneo lao. Sikuwa ninaamini hata wakati nikikolapsi, sikuwa naamini kama mtoto atachukuliwa, maana nilikuwa nimejaribu hayo yote alafu imeshindikana. Alafu hakuna kitu kibaya kama mzazi anakuamini wewe usaidie mtoto wake. Mama anakwambia, "Madam, sasa mwanangu hataenda shule itakuwaje? Madam, mwanangu hataenda shule itakuwaje?" Sasa unasema wewe unaweza ukamsaidia, uko na njia
Sababu wanajua wewe uko na njia, uko na njia, hata kama si ya pesa, kuna vile utaongea na mwingine.
eh, kabisa. Halafu sasa wewe ndio umegonga milango yote, unajiona umekwama. Sasa hapa hapana, hapo kabisa.
Hapo ndio ulishtukia
Ila leo nina chozi la furaha nikiona hawa wote ni kwa ajili ya kilio cha Sara. Sina mtoto hata mmoja yuko nyumbani, wote sahii wanaenda shule. 350 84, 17 walipata 400 na zaidi. Wa mwisho alikuwa na 308.
hakuna mtoto aliyekuwa chini ya 300.
Hakuna.
Asante.
Amen.
Wale wanafunzi 100 ambao tumekuja nao hapa, umeweza kuwalipia pesa zingine hapa ambacho ni kiwango cha 6,650,000 kamili. Hizi ni pesa nyingi sana. Hili tendo umetuonyesha kama kanisa, naweza nikasimama hapa nikiwa akili yangu inafikiria vizuri, nakumbuka vizuri, halijafanywa na kanisa ingine hii. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Kuna makanisa mengine yanajaribu, lakini msaada ya kiwango hiki ambacho tumekiona, nataka niseme hatujakiona na kanisa ingine. Na kanisa zimekuwako na ziko na kisha zitakuwako, lakini inahitaji pia moyo wa mtu kuweza kufanya jambo kama hili ambalo tumeliona. Watoto mnaniona, tafadhalini nendeni mkasome. Kule mnakoenda mnaenda kwa mazingira tofauti tofauti, si huku nyumbani tunatoka, lakini mazingira yetu mnapotoka kule, nendeni mkasome na zaidi ya hivyo, kwa sababu hata mmebebwa na kanisa hili, mwekeni Mungu mbele.
Yaani hao watoto wamepita vizuri. Jamani, sisi tuwapigie walimu makofi mazuri. Hii laini ya watoto, hii laini ya watoto.
Jirani, kwa sababu hamwezi kusoma.
Ndio, hata
Congratulations kwa kazi nzuri.
Thank you.
Nasikia watoto hawa walipita karibu wote
Ndio.
kutoka eneo ya maisha ya chini. Wewe kwa motivate na
Kuna Budachwa iko Chonyi, hiyo ni Bandachwa iko Magarini.
Unajua Chonyi ni hapa.
Eh, wote.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazazi, na ninaomba Mungu kitambo tumalize term 1 kanisa, Mungu atuwezeshe.